Naam, katika harakati za kutafuta haki, eneo la tukio la uhalifu linafaa kulindwa kwa kuwa ndilo chimbuko la ukweli na msingi wa kila uchunguzi. Lakini mara kwa mara tunashuhudia uharibifu wake, na si kwa mikono ya wahalifu, bali ni kwa wale waliokabidhiwa jukumu la kulilinda eneo hilo la tukio, kuanzia makosa ya vyombo vya usalama hadi kuingiliwa na umma, ushahidi kuharibika, taratibu za uchunguzi kupuuzwa na uwajibikaji kufifia. Usiku wa leo, Vera Moraa anachunguza mifumo iliyofeli katika tukio la uhalifu.
Nini hufanyika pale eneo la tukio la uhalifu linapokuwa mhanga wa kwanza wa uzembe? Mchambuzi wa usalama wa maeneo ya uhalifu Crispin Owano anasema taratibu hupuuzwa, ushahidi hutelekezwa, umma huingia bila kudhibitiwa, na hivyo ushahidi muhimu hupotea au kuharibiwa.
Our level of preparedness to handling crime scenes is not perfect.
Tuanze na eneo la tukio ambapo gari la mbunge Ong'ondo Were lilivutwa. Afisa wa usalama wa bunge la kitaifa walisimama karibu sana na gari hilo bila kujikinga na barakoa au hata glavu.
Right, it is good, you are saving life, but what of the aftermath? Our gap in these two scenarios is that coordination for the scene security was not done the right way.
Zaidi ni kuwa raia wengi walijongea wakitaka kuliona gari hilo. Kwa mfano, huyu mwanamume aliyesimama karibu na dirisha lililopigwa risasi akiwa na barakoa tu bila glavu. Swali ni je, nani aliwaruhusu katika eneo lililokingwa kwa utepu? Kwenye video zetu tunamwona afisa wa DCI akinongonezana na umati huo. Hapa wataalamu wanaonya kuwa ushahidi uliharibika, taratibu zilipuuziliwa na uwajibikaji kufifia.
Anybody who may have happened to come into contact with the scene because of one or two reasons, they should appear in the chain of custody book, indicating the names. If I, as Crispin, I happen to have come to the scene, what was I doing?
Katika kesi ya wakili Mbobu, eneo la tukio halikuwa ichorwa ramani. Usiku huo gari lilivutwa hadi makao makuu ya DCI, lakini eneo lenyewe liliachwa, shughuli zikiendelea kama kawaida. Kisha kuna ajali ya ndege ya Amref. Ni dhahiri kuwa umma haujaelimisha vya kutosha kuhusu jinsi ya kujiendesha karibu na eneo la tukio. Kutoka kwa picha hizi za awali, maafisa na raia wanaonekana wakisimama karibu sana na mabaki ya ndege. Kwa kifupi, ushahidi unaweza kuhamishwa, kuguswa na kupotea.
Chain of custody defines the chronological order of handling any piece of evidence from the time it is collected at the scene of crime, or rather crime scene, to the court of law.
Matukio haya yanaonyesha wazi jinsi taifa limefeli kuhifadhi kile ambacho kingejibu maswali mengi, kuanzia uzembe wa maafisa hadi kuingiliwa kwa raia. Huu ni ushahidi wa jinsi haki inavyohujumiwa kabla hata haijaanza. Vera Moraa, KTN.